Na mzazi wa kwanza muhimu ni baba, I mean ni mama. Mzazi wa kwanza ni mama ambaye ana daraja kubwa, alafu ndiyo baba. Lakini kadhalika kwa mwanamke aliye kwenye ndoa, kwanza ni mume wake, alafu ni wazazi wake. Sasa nazungumzia umuhimu wa mama hapa, nazungumzia umuhimu wa mama. Mama ni mtu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu na baba kadhalika. Lakini leo hii kuna watu huwa tunazika wazazi wetu na kuna watu huwa tunaondoa mizoga ya wazazi wetu katika majumba yetu. Kuna tofauti baina kati ya kumzika mzazi na kuondoa mzoga wa mzazi, ni tofauti. Kumzika mzazi ni kupi? Kumzika mzazi ni kumhudumia wakati ambao bado yuko hai, ni kumpa huduma za chakula, kumpa huduma zote zitakazompa furaha. Huko ndiyo kumhudumia, kumzika mzazi. Maanake yuko hai, ukamuonesha mapenzi yako kama mtoto na ukamfanyia kila kile yeye anachokitaka ambacho wewe una uwezo nacho, ukamfanyia juhudi kama huna akakipata. Na siku zote mzazi huwa hamkandamizi mwanaye kwa ambacho hana, bali wazazi ni wenye huruma, hasa mama. Mama hawezi kumpa mwanaye mzigo ambao hana. Mzazi mwingine hutamani yeye aendelee kupata ili ampe mtoto wake. Sasa kuna watu badala ya kuwazika wazazi wetu tunaondoa mizoga ya wazazi wetu ndani ya majumba na kwenda kuwafukia katika makaburi. Kuondoa mzoga ni kupi? Kuondoa mzoga ni kule mzazi wako yuko hai, huna huduma naye, huna mchango naye, huna msaada naye, humsaidii chochote, ile hali uwezo wa kumsaidia unao. Mpaka wengine wazazi wananungunika kuhusu watoto wao. Kuna wengine acha kuwasaidia hata simu hawawapigii kuwasalimia, kuwajulia hali. Mzazi anaweza kapita wiki hajaulizwa na mtoto wake, siku inaisha hajaulizwa, mwezi, miezi, mpaka mzazi mwingine yeye ndo amtafute mtoto. Ni mbaya sana hii. Kisheria, kila ifikapo asubuhi mtoto atakiwa kumjulia hali mzazi wake kama yuko mbali naye, na jioni ampigie simu kumjulia hali mzazi wake, kibidi kwa siku walau mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Kila wakati mtoto ajue hali ya mzazi wake. Sasa leo hatujui hali za wazazi kwa kula, mavazi wala kwa salamu. Sasa hawa watu wa namna hii, mzazi akishakufa, vile unavotoa pesa zako kama ni milioni, ni laki ngapi kwa ajili ya kuzikiwa mzazi wako, we huziki mzazi, bali wewe unaondoa mzoga wa mzazi wako ili asikunukie. Maanake hutaki kusikia harufu ya maiti ya mzazi wako, ndiyo maana unatoa pesa kwenda kumzika, lakini hali akiwa yuko hai wewe hukutaka kumpa huduma. Wewe huziki mzazi, wewe unaondoa mzoga wa mzazi. Na kuna watu kwa tafsiri tu wanaonekana wako wazi, wako radhi wazazi wao wafe wapate wakazike, ili waonekane wamevukwa na majukumu ya wazazi. Ndugu yangu, wewe uliyeoa katika wanaume, hakikisha kama unavyopanga bajeti ya familia yako, kwa maana mke wako na watoto wako katika kula, watakiwa kuipanga bajeti hiyo kwa mzazi wako pia. Kama mzazi wako anakula kwa siku 10,000, maana yake wewe uiandae 10,000 ya mzazi wako kama unavyoandaa 10,000, 15, 20 ya familia yako na mke wako. Wazazi tusiweke ni sehemu ya ziada bwana. Wazazi ni sehemu ya majukumu yetu ya kila siku. Sio mzazi anakupigia simu, mwanangu nina shida, unamwambia mama majukumu sasa hivi. Huyo mzazi kama una majukumu, jukumu lako wewe, jukumu la mzazi alibebe nani kama sio wewe mtoto wake? Bahati mbaya wazazi wetu wengine humu waliishi katika maisha ya shida katika ndoa zao, pengine hawakuoneshwa mapenzi na baba zetu, pengine hawakuoneshwa utulivu wa nafsi zao na baba zetu. Wako waliopigwa kabisa na baba zetu, wako ambao hawakuwahi kuambiwa hata neno na kupenda na baba zetu zaidi ya hiyo siku ya kwanza walioana, lakini wakaendelea kuishi kwa dhiki na walizivumilia ndoa mpaka wakatuzaa sisi watoto wao, na wakaendelea kuvumilia katika ndoa hizo kwa sababu ya kuhofia kutulea pasi na kuwa karibu na baba zetu. Walikubali shida. Wako wazazi wanaalikwa kwenye mashughuli humu, sherehe mbalimbali, mzazi anawekewa chakula. Wallahi kuna wazazi hali kile chakula anakiweka kwenye mfuko ili aende akale mtoto wake nyumbani ambaye hakuweza kufika kwenye shughuli ile. Vipi wewe leo unakula unashiba, tumbo linakujaa, unalisha wake zako, unalisha watoto wako, mama yako unamfanya ni sehemu ya ziada, kwamba sio majukumu hayakuhusu. Ndugu yangu, epuka kuondosha mzoga wa mzazi wako, bali mzike mzazi wako. Mzazi wako mzike akiwa hai, mlishe vizuri, muoneshe mapenzi, mtamkie neno na kupenda, muoneshe mahaba, ajue kwamba mwanangu ananipenda. Na usiende kuondoa mzoga eti mzazi kafa ndio unaenda kutoa pesa unazika mzazi. Acha, huo ni wazimu na ni upumbavu na haifai. Na ole wako wewe ambaye Hushughuliki na mzazi wako sasa hivi akiwa yuko hai, huna habari na mzazi wako, kila akikwambia unamwambia maisha magumu, majukumu, ole wako wewe usubiri mzazi akishakufa. Mzazi wako akifa wewe ndio utaona ugumu wa maisha ukoje, kwa sababu mzazi ndio ufunguo wako wewe, mzazi ndio nuru yako, mzazi ndio kila kitu chako. Ikiwa mzazi ndio daraja ya wewe kuingia peponi, vipi kwenye upande wa riziki duniani? Mzazi hana nafasi ya kuwa daraja ya wewe kupata riziki? Mzazi ana nafasi kubwa ya wewe kupata riziki zako kwa wepesi. Ikiwa mzazi ana nafasi kubwa ya wewe kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila ya kumtii mzazi huna pepo, bila ya kumtii mzazi vile vile huna wepesi wa riziki. Huyo yote anayetaka riziki zake ziwe nyepesi, ziwe laini, kwanza ajikurubishe kwa mzazi wake kwa kufanya twaa na kumlisha na kumweka kwamba ni sehemu ya majukumu yake ya lazima, na sio kwamba ni sehemu ya jukumu la baadaye, kwamba akipata kingi kimebaki hakina kazi ndio ampe mzazi wake. Acha kabisa. Yoyote yule anayetaka kuwa na mafanikio duniani na akhera, kwanza awe karibu na mzazi wake, na sio kumweka mzazi ni sehemu ya ziada. Mzazi ni sehemu ya lazima. Kwa hiyo kila aliyemtenga mzazi wake, hana huduma kwa mzazi wake, anajitia yeye ana majukumu mengi, maisha yake kwake magumu, anachokipata atakuwa kugawana na mzazi wake, tena mzazi wake kibidi ampe kingi kuliko anavyomhudumia mke wake na watoto wake. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.